Oe, bwana, kama bado hujasanuka basi ngoja nikusanue na hii exclusively kabisa za ndani kabisa kutokea Chimbo. Ngoma mpya ya Amelowa ya Harmonize ambayo ameiachia hivi karibuni. Kuna vitu ambavyo watu hawavijui, wadau wa mziki ama wapenzi wa mziki hawavijui. Verse ya pili ya ngoma hiyo imeweza kuandikwa ama kutungwa na Kajala ambaye ni mpenzi wake. Na tu najua kabisa ulikuwa hujui hili, lakini nakujuza kwamba Kajala amehusika kwa asilimia 90 ya ubeti wa pili wa ngoma hii, kwa maana ya verse ya pili ya ngoma hii. Kuna baadhi ya maneno pale Kajala alikuwepo katika uandishi na kumshauri Konde, bwana fanya hivi, fanya hivi, futa hiki, weka hiki na vitu kama hivyo, mpaka ikakamilika ngoma ya Amelowa, na ni moja kati ya hit song ambazo zina trend tangu mara baada ya kutoka siku ya jana na mpaka leo hii imekuwa ikifanya poa sana. So ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mnapokuwa wapenzi mnatakiwa msapotiane, mnatakiwa mpendane, lakini pia mshirikiane katika baadhi ya mambo ambayo mnakuwa mnayafanya. So Kajala ameonekana kusupport sana mziki wa Harmonize licha ya kwamba sasa hivi bila sio tu kuwa mpenzi, lakini pia amekuwa ni meneja ama moja kati ya wasimamizi wa kazi za Konde Boy Harmonize, ama unaweza kumuita Jeshi Bakhresa, pia ni majina yake yote hayo ambayo anajiita yeye mwenyewe mtu mzima Harmonize kutokea Nachingwea Mtwara. So unaweza ukasema chochote kuhusiana na hiki kwa sababu ni moja kati ya kitu kama surprise hivi kwa wewe kuweza kufahamu kitu kama hichi kwamba je, Kajala amekuwa na uwezo je wa kuandika pia na nyimbo, licha ya kwamba watu wamezoea kumuona katika movies mbalimbali na watu wanafahamu kupitia tasnia ya filamu kwa maana ya Bongo Movie, lakini katika uandishi pia kumbe yuko vizuri bwana, yuko njema. Of course kama bado hujasikiliza Amelowa ya kwake Harmonize, ingia katika YouTube channel yake pale, alafu nenda ukaisikilize Amelowa. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambapo Jeshi ameweza kutuliza akili, ametuliza mbongo na akaweza kutuletea hii burudani ambayo of course ni ngumu sana kuipata sehemu nyingine yoyote ile. So nikuachie muda kwenda kusikiliza Amelowa na pia useme chochote, sikilize vizuri verse ya pili ile, alafu utaniambia unyama ambao ameufanya Kajala mle ndani. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuwa karibu na sisi, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, asante sana kwa wewe pia ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado, your time is now. Kila siku nakwambia bonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati